ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, tunaendelea leo na kitabu chetu Alwajiz fi Aqidati Salafi Salih, ufupi wa aqida ya masalafu. Ufupi kwenye aqida ya masalafu. Leo tunafika kwenye darsa la tano. Leo tunafika kwenye darsa la tano. Darasa lenyewe mada itakuwa ni nini maana ya Ahlus Sunna wal Jamaa? Nini maana ya Ahli Sunna wal Jamaa? Au basi kwa maana nyingine ni kina nani hao? Maana hii laqab Ahli Sunna wal Jamaa watu wengi wanaipigania kuliko ile ya mwanzo. Darasa liloisha tulikuwa tunazungumzia kuhusu masalaf ni kina nani na ni nini maana ya salaf. Hii laqab ya masalaf hawakuipigania watu wengi kwa sababu ilikuja kwa maana ya kwenda na ufahamu wa maswahaba, lakini kuna watu wanajiona kama wao wako wazuri kuliko maswahaba, baadhi yao kwa kujifakhiri kabisa, lakini wengine bila kujifakhiri. Waliojifakhiri kwamba wao ni wazuri kuliko maswahaba ni watu wa falsafa, watu wa falsafa wa Kiislamu, wakaona kama wao wana ufahamu mzuri kuliko maswahaba, wakakumbatia fikra za kina Aristo, wakaona kama maswahaba wamechelewa. Lakini wako ambao hawakujifakhiri Waislamu ambao waliacha njia ya maswahaba katika aqida na ni ulama wazuri, hawakujifakhiri. Wao wanaona tu kwamba wamejaliwa na Allah, wakavumbua elimu, ikawekwa kaida isemayo tariqatu salaf aslam wa tariqatu lkhalaf a'lamu ahkam. Njia ya masalaf yani masahaba ni njia ya kujiweka mbali na makosa na dosari, lakini pia njia ya makhalafu ndio wenyewe hao ni njia ya uwerevu zaidi na kuboresha mambo. Faakhtau tariq, wakakosea katika kauli yao hii, bali njia ya masalaf ndiyo njia aslam wa a'lam wa ahkam. Kwa hiyo tuko Islam, tuende moja kwa moja kwenye mada baada ya huyo utangulizi. Anasema Sheikh al-Jalil Abdullah ibn Abdul Hamid hafidhahullah wa raah, kwenye kitabu chake hichi itakuwa ni karatasi ya 33, taarifu ahli sunnati wal jamaa. Tuwatambue ahli sunna wal jamaa kina nani? As-sunnatu fi lugha. Kwanza tuanze kujua hili neno as-sunna. Hili neno as-sunna watu wengi wanaliuliza, wanaulizia. Mbona tunasikia wanasema ahli sunna? Ahli sunna ni kina nani? Nasikia mtu anakuambia mashehe zetu wa sunna. Sasa Mtu anauliza sasa, mashehe zetu wa sunna maana yake ni kwanza unajua kama sunna ndio Uislamu. Leo tunataka tulichakachue hili jambo mpaka utatoka umelifahamu inshallah. As-sunnatu fi lughati mushtaqatun min sanna yasinnu wa yasunnu sannan fahuwa masnun. Hili neno la lugha ya Kiarabu, ukitaka kulitamka kwenye lugha ya Kiarabu unaweza kusema sanna yasinu au kasema sanna yasunnu, yote ni sawa sawa. Kwa hiyo fahuwa masnun, jambo ambalo liko kwenye sunna. Wa sanna al-amra bayanahu, wakisikia kwenye lugha ya Kiarabu amesunisha jambo, maana yake amelibainisha, amelibainisha. Wasunnatu hiya tariqatu wasiratu, kwa hiyo sunna maana yake ni njia na mwenendo, njia na mwenendo, hiyo ndio sunna. Mahmudatan kanat au madhmumatan, ikitaka iwe nzuri au mbaya, mwenendo wowote uwe mzuri uwe mbaya, unaitwa ni sunna katika Uislamu. Wa minhu qawlu nabii wa minhu qawlu nabii sallallahu alaihi wasallam, na dalili ya hilo ni kauli ya Mtume aliposema sala salam ziwe juu yake, la tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibr wa dhira'an bidhira', na mtafata kwa uhakika mienendo ya waliokuwa kabla yenu, shiburi kwa shiburi na mita kwa mita. Yaani mtafata mwenendo waliokuwa kabla yao, hata uwe mdogo aje. Mwenendo wa kina nani? Ahlul kitab, makafiri, ukaitwa kama ni sanan, yaani sunna, na mwenendo wa kafiri ni mbaya. Ai tariqatahum fi dini wa dunya, njia yao mbaya au njia yao kwenye dini katika dunia, mtafata yote ya makafiri katika dini zao, mtawafuatilia hata katika dunia. Ama kwenye dunia hili ndio limewamaliza Waislamu wengi wale. Mahalu shahid, mwenendo ukiwa mbaya unaitwa ni sunna. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, na dalili iko wazi kuliko hiyo kauli ya Mtume sana salam zijo lake anasema, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay, atakaye onyesha katika Uislamu sunna nzuri, mwenendo mzuri, anapata ujira wake na ujira wa atakaye mfuatilia, atakaye uweka kwenye vitendo baada yake, hamtopunguziwa nyote ujira. Kuonyesha Uislamu njia nzuri, unapata ujira wa wewe kufuata ile njia na kuonyesha, na kila ambaye atakufuatilia anapata ujira na wewe unapata ujira pia wa kwake, na nyote ujira wenu haupungui, nyote ujira wenu haupungui. Sawa.
Kwa hiyo watu wa Uislamu, hii hadithi inatuhamasisha sana kwamba ukiwa na ikhlas, fanya vitu vizuri mbele za watu wakufuatilia. Waman sanna fil islami sunnatan sayyi'atan kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min awzarihim shay. Na atakayeonyesha katika Uislamu sunna mbaya, ala kumbe kwa sunna mbaya, anapata madhambi ya yeye kwanza kufanya ile jambo vibaya, ile sunna mbaya, na atakayemfuatilia yeyote basi na yeye ana fungu lake yule wa kwanza. Ukionyesha kitu kibaya, akikufuatilia mtu unapata madhambi ya wewe kufanya na madhambi ya yule mtu aliyekufuatilia, na yeye pia anapata madhambi. Min ghairi an yanqusa min awzarihim shay, nyote hampunguziwi katika majanga yenu na madhambi yenu. Ai siratan, mwenendo. Fakullu man ibtadaa amran amila bihi qaumun min ba'dihi qila huwa sunna. Kwa hivyo kila mtu akianza jambo wakaja watu wakalifanya ile jambo baada yake, inaitwa ni sunna, inaitwa ni sunna. Yani yule ndio alionyesha ile sunna. Maana yake sunna sio lazima tu iwe ya Mtume swalla salam. Sasa watu wenye kusapoti bid'a nzuri wanajitetea katika hii hadithi kwamba ni dalili ya kujuzu kuanzisha katika dini bid'a ikawa ni nzuri. Wanajitetea katika hii hadithi, wakakosea kosa liko wazi, wakasema hapa man sanna fil islami sunnatan hasana, atakaye anzisha katika Uislamu jambo lilipingwa na hata kwa baadhi ya ulamaa ambao wanakubali bid'a nzuri ipo wakavipinga, na hakuna sheria ina vikataa. Atupe mfano salatu raghaib. Leo tuko usiku wa tarehe 27, alhamdulillah nimekumbuka, tuko usiku wa tarehe 27 Rajab. Watu wa uzushi watasali tahajjudi leo eti kwa kushukuru ndio usiku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda Isra na Miraj. Mpaka mmoja katika ndugu zangu na watu wangu wa karibu amenitumia message, anaambia usisahau leo ndio usiku wa tahajjudi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda Isra na Miraj, tumshukuru Mungu. Fataajabtu, nikaona ajabu, nikamkumbusha, akashukuru, nikamwambia ni bid'a hii sala hii, na ulamaa ambao wanakubali bid'a nzuri walisapoti hii, waliipinga hiyo, wakasema ni bid'a. Sasa tunawauliza wapi dalili inapatikana ya Mtume kukataza hii swala? Hamna dalili tu, ni Mtume hakuifanya. Kwa hiyo wenye wanasema kama pako bid'a nzuri wako na mgongano mkubwa wa kutujuza bid'a nzuri ni ipi. Wanasema Imam Shafi amegawa bid'a kama ni nzuri, eti bid'a ziko sampuli mbili. Vipi Imam Shafi agawe kama bid'a ziko sampuli mbili? Na yeye ndio aliyesema man istahsana faqad sharraa, ambaye atakayeona kitu kama hichi kitu ni kizuri kwenye sheria basi atakuwa ameleta sheria mpya. Kwa hiyo yale maneno si hayakuthibiti kwa Imam Shafi.
Ya kusema kama bid'a haziko nzuri. Isnadi ni mbovu, haifiki kwa Imamu Shafi, pako mtu ambaye haiko sawa. Na hata tukisema kwamba imefika kwa Imamu Shafi ni bid'a ya kilugha, kama vile ilivyothibiti kwa Umar bin Khattab radhiallahu anhu alipoingia msikitini watu wamesali tarawih, akasema bid'a nzuri hii. Sasa swali linakuja, tarawih ameanzisha Umar? Haanzisha Mtume swalla sallam, lakini ilikuwa imeachwa akaihuisha. Na hii hadithi yetu man sana fil islami sunnatan hasana ilikuwa ni sadaka, watu wamezorota, Mtume akahamasisha sallallahu alaihi wasallam, mtu mmoja ndio akaanzisha na sadaka zake nyingi, watu wakafuatilia, ndio Mtume akasema maneno. Kwa hiyo swali linakuja, sadaka ni bid'a? Sio bid'a. Kwa hiyo wanastadili, wanatumia hii hadithi kama kujitetea kwenye sunna, kama wako sunna nzuri, wako bid'a nzuri, wamekosea kwa sababu liko wazi. As-sunnatu fil istilah. Aya, tumejua sunna kilugha, tunaweza kujua kwenye matumizi inatumiwa vipi kwenye sheria. Wanaposema sunna katika sheria wanakuwa wanakusudia nini ulama wa Kiislam na wanaitumia wapi? Anasema as-sunnatu fil istilah hiya alhadyu alladhi kana alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu. Sunna kimatumizi, ukisikia wanasema watu wa sunna wanakuwa na kusudia uongofu ambao alikuwa ndanimo Mtume wa Allah sana salam sio juu lake na maswahaba zake, ilman wa i'tiqadan wa qawlan wa amalan wa taqrira. Yani mwenendo wa Mtume sallam na uongofu wa Mtume sala salam sio juu lake na maswahaba zake, inabidi ufate kielimu, ujue shekhe, ufate madarasa, ujue Mtume sallam alifanya vipi, alitenda vipi, na hata usakaji wako wa elimu, usake elimu kama jinsi alivyohamasisha Mtume swalla sallam na kama jinsi alivyoisaka na maswahaba wakaisaka. Wa i'tiqadan, inabidi pia na akida zao uzifate. Wa qawlan, ujitahidi na kauli zao. Uko mwana sunna shekh, unajimathil, unajiigiza jinsi Mtume alivyokuwa anasema, alikuwa asema mambo mabaya. Wa qul liibadi yaqulu allati hi ahsan, waambie waja wangu wasema maneno mazuri. Watu wa sunna wanakuwa wasema maneno mazuri, sio watu kutukanana, kusema maneno mabovu, kusema maneno mabaya mabaya. Almu'minu la yakunu bit-ta'an, laysa almu'minu bit-ta'an wala al-la'an wala as-sabbab wala al-badhi, au kama qala alayhi salatu wasallam. Muislamu hakuwagi mwenye kulanilani na kusema vineno vizito na matusi na kuchafua watu. Wa amalan, na vitendo vyako viwe ni vitendo vya watu wa sunna, sio wewe unajifanya uko mtu wa sunna kwenye ulimi tu kwa kudai na kujipiga mkifua, mimi niko mtu wa sunna, mimi ni sunni. Hapana, sijigambi. Cha muhimu ni vitendo. Vitendo vyako vinawafiki sunna. Kama haviwafiki sunna, wewe ni mwenye kudai tu. Sheikh Abdul Karim Khudair hafidhahullah, huyu ni shekhe katika baraza kuu la mashekhe Saudia, anasema Katika maneno yake marefu eti alilmu yahtaju ila mudarasa wa an tashara billayl wa urifa kathiran min almutaqaddimin taqsimu al-layl ila ajza thuluthun lin-nawm wa thuluthun lilmutalaa walkitaba wa thuluthun lis-salah. Elimu inaomba kufanya muraja na kulala umechelewa. Wengi katika waliotangulia masalafu wema walitambulika kugawa usiku vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza cha kulala, kipengele cha pili cha kusoma na kuandika, kipengele cha tatu cha kuabudu swala. Wala budda min alisti'anati fihi bisabri wassala. Na elimu inaomba ujisaidize kwa kuisubiria na kwa kusali ibada. Baadhi tulab tajiduhu harisan ala talab alilm, anasema maneno makubwa sana Sheikh Abdul Karim Khudair hafidhahullah wa raa. Anasema baadhi ya wanafunzi utakutana mwanafunzi anapenda elimu kweli, anasoma vitabu, anasikia madarasa, anatoa madarasa, huwa min darsin ila darsin wa min halqa ila halqa wama ila dhalik. Masha Allah, mwanafunzi anapenda madarasa kweli, anahudhuria madarasa kirusha tu link na yeye yupo, au vikao vya mashehe iko anaenda anauliza maswali, masha Allah. Lakin yashuku alayhi an yasuma yawman fi sabilillah au yusalli rak'atayn, lakini huyo mtu anashindwa kuswaumu siku moja kwa sababu ya Allah. Wao nawaona watu wallahi, mzana kijana mashallah anajitahidi kupenda elimu, lakini eti swaumu ya Ijumaa tatu na Alhamisi inamshinda. Bali ukiswaumu bedha, nini mmesoma somo gani? Si bedha ishaingia. Haswaumu. Anakwambia basi ni lazima. Nisikilieni, mwanafunzi wa elimu ndo anawaambia watu basi swaumu ni lazima. Au yusalli rak'atayn. Unakutana hasali rakaa mbili za kabla baadia, zile sunna hazisali, duha hasali, anajilalia bila kusali sala ya usiku. Huyu ni mwanafunzi anapenda elimu, anasikia mashehe mbalimbali, mashaallah. Sheikh anasema mithlu hadha la yu'anu ala talab alilm, mwanafunzi akiwa hivi hasaidiwi na Allah kuipata elimu. Khaira ma yu'inu ala talab alilm alamal bililmi, katika vitu vinavyomsaidia mtu kupata elimu ni kuiweka elimu kwenye vitendo. Walidha tajiduna aljibala alkibara min a'immati alhifdhi walfahm muddatu talabihim lil'amal binisbati lima urifa min al'amal lawajadta anna al'amala akthar. Eti ukitafuta ile milima vigogo vya ulamaa maimamu waliohifadhi sana na fahamu pana katika elimu masalafi, ukiwachunguza sira zao utakutana muda wao wa ibada ni mkubwa kuliko muda wao wa elimu. Walikuwa wanajikita sana na ibada kuliko na kujikita sana elimu. Ndio maana Allah akawasaidia. Akasema neno marefu sana, ukitaka yote kwa urefu ninazungumza kwenye darasa la Sahih Bukhari kwenye babu ule mlango wa 10, alilmu qabla alqawli wal amal. Sawa. Kwa hiyo amali inahitajika sana ili uwe katika watu wa sunna. Unaweza kuwa unajidai uwe kama katika watu wa sunna, lakini kumbe haupo katika watu wa sunna. Sheikh Abdul Razzaq Al-Badri hafidhahullah anasema kutana mtu anajiita salafi, lakini alfajiri anamshinda kusali wakati wake, anasali asubuhi. Huyo ni salafi gani? Wa takriran, pia na kukubali.
Sunna inabidi uzikubali, kama zimekushinda zikubali. Yaani mtu anaiona sunna au anaona mtu anafuata sunna sababu yeye amemshinda, anamwekea husda na chuki na kuipinga. Watutlaqu sunnatu aidan ala sunani alibadati wali'tiqadati, pia sunna za ibada na aqida. Wayuqabilu sunna albid'a, na kinyume cha sunna hapa ni bid'a. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi miongoni mwenu baada yangu, yani maanake atakayejaliwa kuishi siku nyingi ataona tofauti nyingi. Alaikum bisunnati, kwa hiyo ni juu lenu mtakapoona tofauti mshikamane na sunna zangu, wa sunnati lkhulafai lmahdiyin arrashidin, na sunna za makhalifa walioongozwa wenye kuelekeza. Hadithi hiyo katika Sunan ya Abi Daud na hadithi ni sahihi Sheikh Albani. Kwa hiyo tumeshajua maana ya sunna, na pia sunna kwa kifupi ina kusudiwagwa maana moja katika nne. Kuna wakati wanasema sunna wanakusudia kinyume chake Qur'an. Utakutana kwenye fiqh mara nyingi wanasema wa hadha alqawl thabata mashru'iyatuhu bilkitabi wassunnati walijma'. Mara nyingi kwenye vitabu vya fiqh wanasema hivyo, hii kauli imepasi kwenye sheria kwa kitabu na sunna na ijma. Na katika hadithi ya Muadh bin Jabal, Mtume alimuuliza alipomtuma Yemen, ukiletewa kesi utaikata vipi? Kadhia ikikutokea utaimaliza vipi hiyo kadhia? Akasema kwa kitabu Qur'an, kama kupata kwa sunna, kama kupata nitajitahidi. Kwa hiyo hapa sunna kuna wakati inatamkwa wanakusudia kinyume chake Qur'an. Ndio maana Allah akasema waanzalna ilayka dhikra litubayina linnasi ma nuzila ilayhim, tunateremshia Qur'an uwabainishie watu walioshushiwa, yani kwenye sunna. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili, sunna inakusudiwa sheria yote. Wale watu watatu waliopinga sheria, Mtume aliwaambia Yesu sallallahu baada ya kuwaelekeza, faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakayeenda kinyume na sunna zangu hayupo pamoja nami. Kwa hiyo kuna wakati sheria yote ni sunna, Uislamu wote ni sunna. Tatu, sunna ile inayotamkwa kwenye vitabu vya fiqh na usul fiqh, kinyume chake wajibu. Wanasema as-sunna, sunna maana yake ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, ni kile kitu ambacho anaikifanya anapata thawabu, lakini akikiacha hapati dhambi. Ndio zile swaumu za Alhamis, za Jumatatu bedha, na mwisho muqabiluhu au muqabil albid'a. Sunna wanakusudia kinyume chake ni bid'a. Aljamaatu fi lugha, tuna aljamaa maakhudhatun min aljam'i wa huwa dhammu shay bitaqribi ba'dihi min ba'd yuqalu jama'tuhu fajtama, imechukuliwa katika kukusanya vitu, yani kuvikurubisha. Wa hiya mushtaqatun min alijtimaa alladhi huwa ضد التفرق wa ضد الفرقة. Aljamaa kinyume chake ni kutengana na kufarikiana. Ndio maana Ahlusunna wal Jamaa ndio watu wenye wafarikiana, ambayo yuko mashariki anawafikiana na ambaye yuko magharibi, ambaye yuko Arabuni yuko Afrika anawafikiana ambaye yuko Ulaya, wote wakiwa ni Ahlusunna. Wallahi wewe ufuata tutaona. Usikie mtu akwambia bana, maneno ya hizi darasa zako wewe, kuna shehe wetu hapa Mngereza anasemaga hivyo hivyo, tutasema mnajuana.
Kuna shehe wetu mzungu anasema hivyo hivyo, kisi tutasema kisi unavyosema, tutasema mmekutana mkapanga nyote darasa. Kuna watu wananiambia hivyo, naambia hapana, yule ni mtu wa sunna, mtaona tunaoana japokuwa tujuani. Mbona leo tunasikia vijana wanaanza kufarikiana, kuitana watu wa bid'a, au si wamekosea? Au katika wale vijana wa sunna wamekosea, achana nao. Waljamaatu aladadu alkathiru min annas wa hiya aidan taifatun min annas yajma'uha gharadun wahidun. Kwa hiyo aljamaa ni idadi ya watu wengi, yani kundi la watu wengi wamekusanywa na malengo mamoja, wanafanana malengo. Waljamaa humul qaumu alladhina ijtamau ala amrin ma, jamaa ni kundi ambalo limekusanyika kwenye jambo fulani. Aljamaa fi istilah, ama katika lugha, ama katika matumizi, hiya jamaatu almuslimin wa hum salafu hadhihi alummati almarhumati almubarakati min alsahabati alkiram wattabi'ina al'idham wa man tabi'ahum min al-a'immati al-a'lam. Wakisema ahlus sunna wal jamaa, aljamaa wanakuwa wanakusudia kundi la Waislamu, wa hum salafu hadhihi al-umma al-marhum, yani waliotangulia huyu umma waliorehemewa, almubaraka, wenye baraka, min as-sahabati al-kiram, sahaba wa karimu, watabi'ina al-'idham, na waliowafuata wakubwa, waman tabi'ahum min al-a'immati al-a'lam, na waliowafuata hao katika maimamu wenye kujulikana wenye kujua, bisidqin wa ikhlasin wa ihsanin ila yaumi ddin, kuwafuata kwa ukweli na kwa ikhlas na kwa wema hadi siku ya Kiyama. Yani sunna wal jamaa, mtu asikwambia wewe unajiita sunna wal jamaa, jamaa ni maswahaba. Kama kisi nasikia baadhi ya watu wanasema wewe unajiita masalaf, masalaf ni maswahaba. Kila mtu atawafuatilia hao maswahaba mpaka siku ya Kiyama, yeye anaingia katika hao watu alladhina jitamau ala alkitabi wa sunna, walikubaliana wote kushika kitabu na sunna. Kama wako tofauti, tofauti ni ndogo zisizoathiri kwenye baadhi ya matawi madogo, lakini usuli ile misingi au kitu kimoja. Wasaru ala ma kana alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i'tiqadan wa ilman wa amalan dhahiran wa batinan. Inabidi mtu utembelee yale ambayo aliyokuwa kwayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kiakida, kielimu, kivitendo vya nje na vya ndani. Sio wewe uwe mtu wa sunna tu mbele za macho ya watu, lakini ukiwa siri unakuwa ni mtu wa bidaa, yaani unafanya mambo ambayo hayafai, mambo ambayo sunna imekataza. Waqad amara Allahu azza wa jalla ibadahu almu'minin wa hathahum ala aljamaa walilitilaf wattaawun. Na Allah tabaraka wa taala aliwaamrisha waja wake waumini, akawahamasisha pia wawe kitu kimoja na wasitengani na wasaidiani. Wanahahum anil furqati walikhtilafi watanahur, akawakataza watu kufarikiana na kutofautiana na kukataana. Faqala taala, Allah akasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ungamaneni na kamba ya Allah nyote kwa pamoja, msifarikiane. Hayo ndio malengo ya Sunna wal Jamaa. Lakini utakutana watu hawajui haya malengo. Unakutana mtu yeye anajua kwamba alama ya Ahlus-Sunna wal Jamaa ni mtu mwenye kufarikiana, yaani fasi popote yupo anajaribu kuleta mambo ambayo watu watamuelewa ili afarikiane na watu, na kwamba yeye ndio salafi. Mpaka mimi nikutana na mtu wallahi akanishangaza tu katika mkakati wa kufanya kitu cha pamoja, Yeye analetea vitu vitavyovuruga ule umoja vya kisuna vidogo vidogo, anaambia hii ndio sunna, naambia hii sunna hii hapa, kutokana tuko na malengo ya kuwapata watu na kuwa kitu kimoja, hapa ivunje. Hanielewi. Kuna yale masala madogo madogo ambayo hamwezi mkafarikiana. Mathalan, tuchukue mfano ili nieleweke. Unakutana leo watu wanatengana na kuhamana eti kwa sababu ule anapiga picha, mimi naona kama picha ni haramu. Hasa mwenzako yeye anaona kama sio haramu. Tena hii picha ya kwenye video, mathalan picha ya video, picha ya simu, kuna ulama ajilla wanasema kwamba haisabiki kama ni picha. Ukipiga picha kwenye simu, picha ya TV hii inashikiliwa kama ni picha ya kioo. Ukienda utizame kioo hivi ukatoka, unajiona au jioni? Na ndio picha ya kwenye simu. Ukisimisha utajiona au jioni kwenye TV. Tena hii kauli ni kauli ya nguvu kweli. Kuna siku nitakuja kuinukuu na dalili zake, na hii kauli ndio inasababisha pasiwi mgongano. Watu ambao wanaharamisha picha zote wana mgongano katika hili. Sana mtu anakuambia picha ni haramu, lakini tunamuona kwenye video, na mwingine anajikinga kabisa sionekane kwenye video, lakini dawa yake inakuwa inafifia. Ni vigumu Sheikh, hata wakina Ibn Baz, wakina Al-Albani wako na video zao, wakina Al-Fauzani wako na video. Kwa nini? Kwa sababu yani ni ngumu sana kuwa mtu mkubwa kwenye vituo na vikao vizito usionekane kwenye video. Mathalan huyo mufti wasikuone kwenye video, haiwezekani. Bakia usiwe mufti. Unajua mtu anakataa, mimi sitakuwa mufti kwa sababu nisionekane kwenye video. Haya, watu wanatengana kwenye masuala kama madogo kama hayo. Iwa na ule mtu yeye anaona kupiga picha, mimi sioni kupiga picha, tunaelewana pote la mbali. Cha muhimu ni umoja. Kuna vile vitu vidogo vidogo tunasamiana, au association. Unakutana watu wanakuwa vikundi viwili, kwa sababu ule anakubali association, mimi sikubali, mimi natengana nao, nafarikiana nao. La wallah, la wallah. Malengo makubwa tupo Kiislamu. Sisi mtu anasema ahlu sunnati wal jamaa, kwenye kufuata sunna na kuwa kitu kimoja. Watu wa sunna wanakuwa kitu kimoja, wanapeana udhuru kwa yale masuala madogo madogo ambayo hawakuelewa, ufahamu umetofautiana. Ndugu zangu, hatuwezi tukaoana ufahamu 100 kwa 100. Wewe huoni nyumbani mke wako anajipendea ale wali, wewe unajipendea ule ugali. Sasa mbona mnaheshimiana kila mtu rai yake? Kuna wakati inabidi kuheshimiana rai, tukae pamoja, tupendane, ingawa hatuwafikiani kwenye madogo madogo, lakini kuna watu kama tuwafikiane katika hili, mimi tumetengana, kosa. Haya sio malengo ya sunna jamaa. Waqala Allahu ta'ala, waqala ta'ala, Allah anasema wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahum albayinat wa ulaika lahum adhabun adhim. Tukataza Allah, msiwi kama wale waliofarikiana wakatofautiana baada ya wao kujiwa na uongofu, hao wana adhabu kali. Dini yetu imetukataza watu wa Kiislamu kutengana. Hadafu kubwa na malengo ni si kuwa kitu kimoja. Tunaweza tukafikia hatua ya kuacha baadhi ya mambo ili tuwe kitu kimoja, tena mambo yako kwenye sheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wavute bismillah arrahmani rahim, nyinyi kutafuta ule umoja, kutafuta ule umoja. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna hadhihi al-millata sataftariqu ala 73 Mtume akasema hii mila Waislamu watatofautiana vikundi 73, thintani wa sabuna fi nnari, viwili 72 tutakuwa motoni, wa wahidatun fil janna wa hiya aljamaa, na kimoja kitakuwa peponi na kikundi hicho ni wale watakaokuwa jamaa. Sunan ya Abi Daud na ni hadithi sahiha, waliodhoofisha hawajafanya vyema. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema alaikum biljamaa, jitahidini mwe kitu kimoja. Wa iyyakum walfurqa, jilindeni sana kutofautiana kwa makundi makundi. Fa inna shaytana ma'a alwahid, shaytani anakuwa na mtu mmoja. Wa huwa min alithnaini ab'ad, lakini watu wakiwa wawili anakuwa mbali. Wa man arada buhata aljanna falyalzam aljamaa, anayetaka wepesi na utamu wa peponi ajitahidi kuwa kwenye umoja. Umoja wa Uislamu, umoja ni jambo muhimu kweli. Hilo ni lengo likubwa Uislamu ulikuwa unalenga. Ndio maana kibla chetu ni kimoja, dini yetu ni moja, kitabu chetu ni kimoja, mtume wetu ni mmoja, lugha yetu moja, kivazi chetu kimoja. Na Ramadhani ikiingia tufunge kwa pamoja dunia kote, na tuingie kwenye Idi kwa pamoja dunia kote. Haya ndio malengo ya Uislamu. Ingawa kuna baadhi ya watu wamekhalifu khalifu kwenye baadhi, lakini ndio malengo. Ukichunguza vizuri ukatulia, utakuta ndio malengo ya Uislamu. Waqala as-sahabiyu al-jalil Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, al-jama'atu ma wafaqa al-haqq wa in kunta wahdaka, umoja ni kuwafiki haki ingawa uko peke yako. Hapo ni ule wakati sasa, ni mambo ambayo ni nyeti, haiwezekani muyakhalifu. Kuna watu wengi wameyakhalifu. Umesikia mtu hivi wamekhalifu watu wengi, basi mshasikia tu kitu kimoja, jamani, tu kitu kimoja tuache. Kuna wakati inabidi kuwakhalifu watu kwa sababu ni jambo ambalo halivumiliki, haikubali kuliweka pembeni. Mfano watu wanataka kuita kwenye shirki, tukue kitu kimoja, tuvumiliane, tuache bana. Au watu wanakuita kwenye bid'a au kwenye maasi, hapo hapavumiliki shekhe, inabidi mfarikiane. Walaqad arsalna ila thamud akhahum salihan an i'budu Allah fa idha hum fariqan yakhtasimun. Tumemtuma, walaqad arsalna ila thamud akhahum salihan, kwa Thamud tumemtuma ndugu yao Saleh, akawaambia waabudu Allah, fa idha hum fariqan yakhtasimun, wakawa kundi mbili zikagombana. Kwa hiyo kuna wakati ifate haki hata watu wote wakikupinga, ifate haki hata watu wote wakikupinga, hasa ile haki ambayo haikubaliki kutanazul. Kuna ile haki la yakbalu almusawama watanazul. Fa ahlu sunnati wal jamaa, kwa kifupi tufa Islam, ahlu sunna wal jamaa humul mutamassikuna bi sunnati nabii sallam wa man tabi'ahu min ashabi alkiram, ni wenye kufuata, wenye kushikilia sunna za Mtume sana sallam juu lake na kushikilia sunna za waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba makarimu, watabi'ina lahum, wanafuata na sunna za matabi'in, waman tabi'ahum wahtada bihdihim wasalaka sabil lahum fi al-i'tiqadi wal qawli wal amal, wakawafata walio wanafunzi wa masahaba matabi tabi'in, na wakafata uongofu wao na wakapita njia zao za aqida na za kauli na za amali za vitendo. Walladhina istaqamu ala ittiba'i wajanabu al-ibtidaa, wale ambao walikuwa kwenye msimamo wa kufata wakajiweka mbali na kuanzilisha.
Na bid'a. Wa hum baquna dhahiruna mansuruna ila yaumi alqiyama, na hao wako wanajulikana, Allah huwanusuru mpaka siku ya Kiyama. Usikatai kuwa katika watu wa sunna kwa madai kwamba utadhurika, watakusema vibaya. Allah atakulinda. Fattibauhum huda, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba na wanafunzi wao ndio uongofu. Wa khilafuhum dalal, kwenda kinyume chao ni upotovu. Wa ahlusunnati wal jamaa yatamayazuna an ghairihim min alfiraq bisifatin wa khasais wa mizatin minha. Ahlusunna wal jamaa wako na sifa na mambo ambayo ya pekee wanayo, unaweza ukawapambanua na kundi zingine. Shekhe amekusanya mambo 14 ya haraka haraka. Unataka kumjua mtu wa sunna, usingoje kwenda kuulizia. Ewa, hata tuwaulize mashehe zetu, tuambie mashehe wa sunna ni mashehe gani? Wewe chukua hizi sifa tu 14, ukiziona kwa shehe, huu ni katika watu wa sunna. Usingoje mpaka wamtaje jina wenzake. Ya kwanza, innahum ahlul wasat wal-i'tidal baina al-ifrat wat-tafrit wa baina al-ghuluwi wal-jafa, wanakuwa wanapenda kuwa kati kwa kati katika sifa za Ahlusunna wal Jamaa kuliko vikundi vyote, wanakuwa kati kwa kati, si wenye kukazia sana wala si wenye kurahisisha sana, sio wenye kuzidisha, wenye ukakamavu na ukakasi. Yaani ukimuona mtu unaona ugararisi. Kuna watu wako hivyo, ukimuona tu jinsi alivyo unaona ukaidi. Acha anajiita ndio, yaani katika Ahlusunna anajiita ni salafi. Yaani ukitafuta tafsiri ya ukaidi nenda umtizame yeye. Ahlusunna wal Jamaa hawaji hivyo, wenyewe mambo yao ni kati kwa kati, wanaishika. Yaani unasikia una enjoy hata kuishi naye, sawaun kana fi babi al-aqaid au al-ahkam au as-suluk. Tazama aqida, yani kwenye nyanja zote, kwenye aqida, kwenye hukumu, kwenye mwenendo, wanakuwa kati kwa kati. Kwenye aqida, tazama aqida za Sunna Jamaa ni nzuri kweli. Wakaja makhawariji wakasema mtu akifanya dhambi moja Muislamu ni kafiri, mtu wa motoni, atadumu humo, hatoki. Wakakasa sana. Wakaja Murjia wakarahisisha sana, wakasema ukiwa Muislamu inatosha, ukitaka hata ufanye madhambi yote utakayofanya, maadamu ni Muislamu utaingia peponi. Wakarahisisha sana kweli. Lakini wakaja watu wa sunna, ahli sunna, wakawa katika wakati, wakasema Muislamu akifanya dhambi ataingia motoni kadri ya madhambi yake, kila atatoka ataingia peponi, ni Muislamu. Kati kwa kati, yanaeleweka mazuri. Wakaja makadiria, alqadariya, wale wenye kupinga makadara, wakasema kwamba Allah tabaraka taala hawezi kupanga makadara, atapanga aje kisha aingize watu motoni? Si kwa dhulumu. Wakaja majabaria wakasema nyinyi mkitaka mfanye mfanyayo, Allah shakapanga, wa motoni wajulikana, wa peponi wajulikana, wewe kaa tu ungoje la kwako umeandikiwa. Wakaja watu wa sunna wakawa katika wakati wakasema ndio Allah amepanga na wewe ni utashi. Unajua wako wazuri sana, wazuri sana. Kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ni watu wakati kwa wakati kwenye aqida. Hiyo ni mfano tu nimekutolea midogo, ila kuna kitabu kizima kimeandikwa kikachakachua ukatikati wa Ahlusunna wal Jamaa kwenye aqida tofauti nyingi. Kitabu hicho ninacho hapa. Awil ahkam, hata kwenye mambo ya hukumu wako kati kwa kati. Sheikh. Wakaja Wayahudi wakasema mwanamke akiwa kwenye hedhi, ewana jitenge naye, ni mchafu huyo. Wakakaza sana. Wakristo wakaja wakasema hapana, ni mwanadamu tu kama wewe, kula naye, lala naye, hata ukitaka ufanye tendo la ndoa.
Lakini wakaja Waislamu wakawa kati kwa kati, wakasema Wayahudi wako na haki fulani kwamba mwanamke akiwa katika siku zake hakuna kukutana naye, lakini kula naye hiyo sio haki ya hawana. Wakristo kwa hiyo haki. Wakaja kati kwa kati, unachangia naye, unakula naye, unalala naye, lakini hapana kukutana. Au suluk, hata kwenye mwenendo, shekh, tabia, akhlaq, Ahlus Sunna wal Jamaa kati kwa kati, hawana zile tabia za ukakamavu. Dini ikatufundisha tusiwa kwenye kutukana tukanana sana, kwa sababu ni ukakamavu huyu, kuwakimbia watu, kujitenga na watu, hii ni tabia mbovu. Changana na watu. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adahum afdal min alladhi la yukhalituhum wa la yasbiru ala adahum, au kama qala alayhi salatu wasalam. Mtu ambaye anachangana na watu anamuudhi anawavumilia ni bora kuliko yule mtu anawakimbia watu. Kwa hiyo ukitaka uwe katika Sunna wal Jamaa, hayo yote yatimize ndugu yangu, sio ujiite tu ushinikize jina lako kila siku. Fahum wasatun baina firaqi al-umma, kwa hiyo wako kati kwa kati baina ya kundi za kiakida, hizi kundi za Kiislamu wenyewe kati kwa kati. Nikishatolea mfano wa makhawarij na murji'a na makadiria na majabaria. Kama anna al-ummata wasatun baina al-milal, pia hata Waislamu wako kati kwa kati kuliko baina ya kundi zingine au dini zingine. Kama vile kutolea mfano katikati wa Uislamu baina ya Wayahudi na Wakristo. Thaniyan, jambo lao lingine hasa utawajua kwalo, ta'dhimuhum linususi alkitabi wassunna, huadhimisha na kuheshimu dalili za kitabu na sunna. Ukimwambia bana hili limethibiti kwenye kitabu na sunna, anaacha ingawa roho yake ilikuwa inapenda kinyume na hiyo. Huyu ni katika watu wa sunna. Wako hiyo, wako. Sasa mtu anafanyaga bana, unaambia unajua kama hichi kitu kiko kinyume na sunna, wallahi niko sijui kweli, anaacha, anatubu. Lakini ukimuona mtu unaambia bana sunna iko kinyume na hivi, basi sunna si lazima dhaifu bana, huyo si katika watu wa sunna. Lazima tutumie akili zetu, sio kila kitu tukubali eti kuja kwenye Qur'an na Sunna. Lazima tutumie akili zetu. Huyu si katika watu wa sunna. Anaheshimu akili sana kuliko dalili, lakini Ahlus-Sunna wal Jamaa huwaheshimu dalili kuliko akili. Waqtisaruhum fi talaqi alayhima walihtimamu bihima wataslimu almutlaq linususihima. Sio wanatosheka kuchukua mambo yao kwenye kitabu na sunna na kujipa umuhimu sana wa kitabu na sunna. Kuna watu wakaambia Mungu mnasoma Sahih Bukhari, wenzenu wako naruka, wameshasoma dunia mpaka wanaruka wanaenda kwenye mwezi. No, hasa watu wa sunna. Watu wa sunna wenyewe wanajihimiza na kusoma sunna. Unaona mashia hao, mashia wao ni mashia wa hedhi na nifasi. Palestina iko nauliwa, Wayahudi wanaua Palestina, Mungu anasomesha watu hedhi na nifasi. Huyu sio mtu wa sunna. Waje kama hedhi na nifasi ni milango iko katika vitabu vya sunna. Au unajua bana, kuna washehe wenyewe kazi yao ni kufundisha tu madarasa ya huzu na swala, lakini hawajui siasa. Siasa gani? Huko wanatuambia siasa ya uongo. Unajishughulisha na siasa. Kuna baadhi ya watu leo shekhe, hana wakati wa kuingia kwenye madarasa, iko na wakati tu wa kufuata siasa. Siasa ya ulimwengu itakudanganya, siasa ya leo ni ya uongo, unafuata huku kila wakala. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, yaati alaikum sanawatun khuddaat, mtajiliwaga na miaka yenye kudanganya. Yukadhabu fiha sadiqu wa yusaddaqu fiha alkadhibu wa yu'tamanu fiha alkhainu wa yukhawwanu fiha almu'taman wa yatakallamu fiha ruwaybida. Utajaga Miaka yenye kudanganya. Mtu muongo atakuwa anakubalika, mtu mkweli hakubaliki, mtu mwenye khiana anaaminiwa, mtu mwenye amana haaminiwi, atazungumza mtu asiofaa. Ndio leo huko nafuata viona mbali, taarifa za habari, unahukumu watu, unahukumu watu ulimwengu, unahukumu nchi ambayo imejaa ulamaa wakubwa, unaihukumia unafiki na kama ni nchi ya vibaraka, kwa kutizama tu TV na taarifa ya habari zenye haujui zimetoka wapi. Umeingia katika hadithi. Kwa hiyo watu wa Uislamu, watu wa sunna wanajihimiza sana kusoma sunna. Ukisikia darasa la sunna wanalifuata, taslimu almutlaq linususihima, na kujisalimisha kabisa. Maadamu sunna imesema, mimi nakubali, japokuwa matakwa yangu sivyo yalivyo, sitaki mimi hivi, sikubali hivi, lakini maadamu ni sunna basi mimi naacha, nafuata ya sunna. Lakini wengi hatuko hivyo shekhe. Anataka alete lojiki zake, anataka alete, unaona bana, unaona mashehe wako wengi, unaona basi mashehe wa Saudia tu, unaona hata kuletea, unaona nyingi, zichukue hizo unaona zako uzipeleke katika ile nyota cha Moshe bin Umar. Mpaka mtu mwingine akamwambia basi wewe utaweza maswahaba, basi wewe ni mtume. Sasa tufuatilie kina nani sasa? Tumfuatie Abu Jahal na Firaun. Wafahamuhuma ala muqtada manhaji salaf salih wa tariqatihima almuthla, na ufahamu wa kitabu na sunna ni kwa njia ya maswahaba, kwa njia ya masalaf wema, na njia yao ndio njia yao na ndio njia nzuri. Thalithan, jambo la tatu, laisa lahum imamun mu'azzamun ya'khuduna kalamahu kullahu wa yad'una ma khalafahu. Ahlus Sunna wal Jamaa hawana imamu wanamuadhimisha maneno yake yote yanachukuliwa, wanamuacha mwenye kukhalifu. Huo ndio hizbi. Ukisikia yule mtu ni hizbi, maana yake yuko na mtu anakubali maneno yake yote. Kuna watu wako hivyo. Kuna vijana walikuwa ibtilaa, wanawapenda mashehi zao, kila anachokisema shekhe wake ni sahihi na kila anachokisema mwingine asiyekuwa shehe wake si sahihi. Shekhe huyu ni hizbi. Bwana wewe umeshatuambia ami, mtu wa kawaida mwislamu mwana ilmu inabidi amfuate shehe wake, amfate, lakini sio kusema kwamba yeye ndio anapatia kila siku. Mfuate kwenye fatwa zake. Wanakuambia ulama, al-amiyu muqallidun fi kulli shay'in illa fi ikhtiyari man yuqalliduhu. Mtu ambaye si msomi inabidi amuigie shehe wake kwenye kila kitu, isipokuwa anakuwa ni mjitahidi wakati wa kumchagua shehe. Yaani wewe Muislamu wa kawaida, wakati mmoja tu ndio uko na ilmu, uko shehe. Wakati gani uko shehe? Wakati wa kumtizama ni shehe gani ambaye anafaa mimi nimfuate nimuigie. Huyo wakati unabidi uwe shehe na wewe kwanza, maanake uwe na elimu, uwe mjitahidi kutafuta, lakini ukishampata shehe wako muigie kila kitu. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa hawana imamu fulani ambayo maneno yake yote ni sahihi, illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa hum a'lamu an-nas bihawalihi, isipokuwa mtume ndio imamu wao sallallahu alaihi wasallam, na wao wanamjua mtume sana hali zao, wanamsoma sira zake. Achana wale watu wasema ana hizo hadithi ni dhaifu, sitaki kusoma sira za mtume wa aqwalihi, anasoma kauli za mtume wa afalihi, vitendo vya mtume. Lidhalika fahum ashaddu nnasi hubban lisunna, ndio maana wao wanapenda sunna kuliko watu wote. Wa ahrasuhum ala ittibaiha, na wanaifata sana. Wa aktharuhum muwalatan li ahliha, na wanawapenda wenye kupenda sunna. Rabian, nne, tarkuhum alkhusumati fi ddin, wanaacha kubishana bishana, hawapendi kubishana. Watu wa sunna si watu wa mijadala mingi. Wa mujanabatu ahliha, na wanajiweka mbali na watu wagomvi. Watu wa sunna, hiyo ni katika alama ya watu wa sunna. Ukiona mtu mgomvi, jiweke mbali naye, kwa sababu almiraa yuqassi alqalb, wa yurithu dhikr. Imam Malik anasema ubishi na ugomvi unafanyaga roho inakuwa ngumu na unaleta chuki. Na Ibn Taymiyyah akasema almiraa madhinatu alghadab, eti kubishana bishana sana kunaletaga hasira na chuki baina. Kwa hiyo jikinge sana, usio mbishi mbishi sana, si mtu wa madibaa sana, jikinge isipokuwa ikihitajika. Mtu mmoja alikuja kwa Imam Malik akamwambia nataka tufanye debate. Imam Malik akamwambia nikikushinda, akamwambia nikufuate. Akamwambia ukinishinda, jamaa akamwambia unifuate mimi. Akamwambia akija mtu wa tatu akatushinda tumfuate. Imam Malik akamwambia dini ya Allah sio kuhamahama, mara tuko huku mara tuko huku, dini ya Allah iko sehemu moja. Akawa amekataa kufanya nini bao wa afalihi, kufuata sunna za Mtume. Naam, asema watarku aljidal walmiraa, watarku aljidal walmirai fi masaili alhalal walharam, wanaacha kujadili kwenye masala ya haramu na halali. Masala ya haramu na halali hawajadili sana. Tatizo penye lipo watukufu wa Kiislamu, unakutana tunazozana mimi na wewe kwenye masaili ya kifiqhi, unakutana tunahamana. Ahlus-Sunna wal Jamaa hawako hivyo. Ibn Abbas ni mara ngapi alitofautiana Zaid bin Thabit kwenye masala ya urithi? Masahaba wametofautiana kwenye masaili ya halal na haramu, lakini hawakuhamana, walipendana. Lakini sisi kuna mtu mmoja alitoa hutuba moja nzuri, ameita eti atarikhu wa ibar, kama hiyo jina kama hiyo. Alitoa hutuba nzuri, akatoa mifano nyumbani jinsi alitokea masaili fulani fulani, watu wakatengana wakaumana, masala ya kibla, pakawa kundi mbili, hawa hawatembelei hawa, hawa hawatembelei hawa. Pakaja masala ya kufunga Jumamosi, kundi zikawa mbili. Yaani masala ya dini, masala madogo madogo ya kifiqhi, sio masala ya kutengana. Wewe kama rai yako unaona ni hivi, mimi naheshimu muono wako na wewe heshimu wako, tunaishi pamoja, tunatembea, tunacheka, tunakaa, tunapiga story. Hili ndio wazungu wametushinda. Unaona kazini kwao pako watu wako na miono tofauti, lakini wanakaa pamoja. Kwa hiyo ni katika mwenendo wa Al-Sunna Jamaa, lakini watu wengi wameuacha. Sio vibaya nijitahidi kukuenaisha uone kama kauli yangu ni sahihi na uone kinaisha kama pakiwa nia nzuri, sio vibaya, lakini tusifikii kutengana na kutofautiana. Wadukhuluhum fi dini kulli, wameingia kwenye dini wote, sio nusu nusu. Khamisan, tano, ta'dhimuhum lisalafi salih wa aimmatihim, wanawaheshimu masalaf na maimamu. Ukiona tu mtu mwenye hana heshima na maimamu wa kisalafi, basi huyo si katika Ahlus-Sunna wal Jamaa. Vijana wasikia, lakini Imam Ahmad bin Hanbal wenyewe hawakusoma kizungu wale, subhanallah. Wa i'tiqaduhum bi anna tariqata as-salaf wa manhajahum aslam wa a'lam wa ahkam. Tunasikia watu wa sunna wanasema kwamba mwenendo wa masalaf na manhaji yao ndio imesalimika na ina elimu zaidi na imetulia kabisa. Sadisan, sita, rafdhuhum at-ta'wil al-kalami, wanakataa kubadili maneno ya Allah. Kuna watu ukimletea aya ya sifa za Allah na badili, akwambia sio malengo hivyo wingi wake. Wastilamuhum lishara, wastislamuhum lishara, wanajisalimisha kwenye sheria. Ma taqdimihim an-naql ala al-aql, wanakadimisha dalili mbele ya akili. Tasawurat al-adhhan wa ikhda' ath-thani al-awwal, wanaachana zile fikira za kiakili na wanaleta Laza akili mbele ya dalili. Dalili kija akili lala hapo, huna nafasi. Saba, innahum la yuammimuna alhukm ويجمعون بين النصوص الشرعية في المسألة الواحدة ويردون المتشابه إلى المحكم والمجمل إلى المبين. Wenyewe hawachukui hukumu jumla jumla, huwa wana tabia ya kukusanya dalili kwenye masala. Wanachukua dalili ambayo haiko wazi, wanaibeba kwenye dalili iko wazi, yenye iko wazi nafasiri hiyo. Dalili yenye kubainisha wanaipeleka kwenye dalili iliyobainisha. Walmutlaqa ila almuqayyad, dalili ambayo imeacha mambo yote hivyo waziwazi inafasiriwa na ile ambayo imelenga mambo. Wa biha salimu min at-tanaqud, ndio maana wakasalimika na mgongano. Wa wasalu ila alhaq, wakafika kwenye haki. Ahlusunna wal Jamaa ndio watu ambao katika kundi zote hawana mgongano kwenye madhehebu yao, lakini utakutana na kundi nyingi ziko na mgongano. Watu wenye kupenda bid'a nzuri, nikwambieni mgongano wao, wanasema mwe mmegongana, mwe mnakataa bid'a nzuri, mko na mgongano. Haya, mgongano uko wapi? Mgongano wenu mnakataa maulidi, lakini kuna wakati tunasikia baadhi ya ulama wenu wanakubali musabaka. Kwani musabaka Mtume alifanya? Wengine wanakubali dua ya hitma ya Qur'an. Kwani hitma ya Qur'an Mtume alifanya? Huyu ni mgongano huyo, inabidi mkubali bid'a sana. Mbona mmegongana? Mwe mnasema kama pako bid'a hasana nzuri, lakini mnaharamisha sala ya Rajab tarehe 27 Isra Miraj. Mnasema ni bid'a. Mmejuaje kama ni bid'a? Ama wenzenu katika masalafu watu wa sunna hawana mgongano. Dua ya hitma imethibiti kwa maswahaba, musabaka umethibiti wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ingawa sio kwa Qur'ani moja kwa moja, lakini kwa masaili ya dini tofauti, na zawadi zikatolewa. Cha muhimu si zawadi, si zimetolewa. Imam Ibn Qayyim ameandika kwenye kitabu chake Al-Furusiya. Kwa hiyo Ahlus-Sunna wal Jamaa wanachukua dalili wanaziweka kwenye, wanazikusanya. Tena kwa masala fulani niyakumbushe hapa mawili takriban. Kuna wale vijana wakiona masalafu wanasema usikae na mtu wa bid'a, na mwenye kukaa na mtu wa bid'a ni mtu wa bid'a moja kwa moja. Wakiona mtu kuna mtu wa bid'a, acha kwa mtu wa bid'a wewe, tarayya, acha haraka wewe. Utaona masalafu fulani wamekaa na watu wa bid'a, utawabidisha na wenyewe. Imam Bukhari, Imam Muslim wakapokea hadithi za watu wa bid'a kwenye vitabu vyao, utasema na yeye ni mtu wa bid'a? Naam, wako watu ambao walimkaripia Imam Muslim kupokea hadithi za watu wa bid'a kwenye kitabu chake, lakini walikosea. Chama cha Imam Muslim waliwajibu vizuri, walikosea. Kwa hiyo kuna wale vijana wako na tabia hiyo, anakusanyia akwali za masalafu za kukaripia bid'a na kukaa na watu wa bid'a moja kwa moja. Akimwona tu mtu amekaa na watu wa bid'a, asha kwa mtu wa bid'a. Wewe tulia, kuna mizani, kuna mpaka. Huo ni mfano wa pili. Mfano wa pili. Wa tatu, Ahlus-Sunna wal Jamaa wakimsikia mtu anasema neno, uwinje wake ni neno liko kinyume, wanalichukua lile neno, wanatafuta maneno yake ambayo yako wazi, yako vizuri, wanafasiri neno kwa ile neno lake. Hiyo ndio kisi ulama walivyosema. Ukisikia kwa shekhe neno ambalo haulielewi elewi vizuri, fuatilia kama kuna wakati alishaga lisema vizuri, ulielewe. Mimi nimewahi kukaa na kijana mmoja yuko anambidiisha mwenzake, anasema yule sio salafi. Nikamwambia dalili. Amefika sehemu Niko na kanda yake au niko na sauti yake, anasema nimefika sehemu akaniuliza wewe ni nani? Nikasema mimi ni salafi, wakanifukuza. Nikasikitika, ningelijua tangia zamani singesema niko salafi. So unaona huyu sio salafi, anajikatalia mwenyewe. Kabla hapana, wewe huoni malengo yake? Anasema angeficha hilo jina ili wamkaribishe awape dawa, na hiyo inakubalika shekhe. Wa ila zipo kanda zake zingine anajiita ni salafi. Chukua maneno ambayo hayako waziwazi, huyo fasina ambayo yako waziwazi. Natoa mifano ili unielewe, bila mifano hauwezi kunielewa shekhe. Ama sifa yao ya nane, innahum qudwatu salihin, ni viigizo vya watu wema. Alladhina yahduna ila alhaq, ambao wanaongoza kwenye haki. Wayarshuduna ila sirati almustaqim, wanaongoza kwenye njia iliyonyooka. Wadhalika bithabatihim ala alhaqi wa adami taqallubihim, huwa wanathibiti kwenye haki, hawabadiliki badiliki. Waittifaqihim ala umuri alaqida, wamekubaliana kwenye mambo ya aqida. Aqida za masalaf wamekubaliana. Inshallah mtasikia darasa la Jumatatu, Sheikh Sindi atabainisha hayo kwa uzuri sana. Masalafu wamekubaliana kwenye aqida zote, akiwepo ambaye atakayepinga aqida katika aqida anapewa udhuru kama ni katika salafi, lakini ile aqida inabaki ni aqida ya masalafi. Wa jam'ihim baina alilmi walibada, wanakusanya elimu na ibada, sio elimu tu amna ibada, au ibada tu amna elimu. Wa baina tawakkuli ala Allah ta'ala wal akhdhi bil asbab, wanamtegemea Allah, wanachukua sababu, sio kumtegemea tu Allah tunafanya ibada, hakuna sababu za kutafuta dunia au kutafuta dunia, hakuna kwenda kwa Allah kusali na kadhalika. Wenyewe kwa hivyo wasufi ndio wanafanya ibada awali, hawatafuti riziki, na watu waliojiki wanatafuta riziki, hawamwabudu Allah. Lakini masalaf sio hivyo. Wa baina tawassu'i fi dunya wal wara'i fiha, wana yani kubali mtu anaweza kuwa na pesa ukawa tajiri, lakini wewe mcha Mungu. Hawakatai pesa moja kwa moja. Masalaf sio hivyo. Kuna wale watu wasema pesa ni ibilisi bana, mimi naomba dua nikufe maskini. Masalaf sio hivyo. Wanakubali mtu anaweza kuwa tajiri, lakini cha muhimu ni ucha Mungu. Wa baina alkhawfi warajai walhubbi walbughd, wanakuwa na kumwogopa Allah na kutaraji vizuri wa Allah, yani maana kutegemea kama Allah atawasamehe. Pia tena wanakuwa na hofu, huenda tusamehe. Walhubbi walbughd, na kupenda kwa sababu Allah anakuchukia sababu. Wa baina rahmati wallin lilmu'minin, wanakuwa na huruma na ni malaini kwa waumini. Washiddati walghilzati ala alkafirin, wanakuwa ni wakali kwa makafiri. Wa adami ikhtilafihim ma ikhtilafi zamani wal makan, hawatofautiani ingawa wanatofautiana wakati na sehemu. Hawa ni wakati wa maswahaba, hawa ni walio wako sambamba shekh, hawa wako Ulaya, hawa wako Afrika, sambamba shekh. Tasian, innahum la yatasammawna bighairi lislam, la yatasammawna bighairi lislam wassunnati waljamaa, hawajiiti isipokuwa ni Waislamu, wanajiita na watu wa sunna, wanajiita watu wa sunna wal jamaa, ndio majina yao. 10, hirsuhum ala nashri al-aqida ala nashri al-aqida as-sahiha, wanajihimiza sana kuzagaza aqida sahihi, wa dini al-qawim, na dini iliyonyooka, wa ta'limuhum an-nas wa irshaduhum, na kufundisha watu na kuwaelekeza, hilo jambo ni himma yao kubwa, wa taqdimu an-nasihati lahum, na kuwanasihi watu, walihtimamu bi umurihim, na kujihimiza na mambo yanawasibu watu, mambo mazito. 11, innahum a'zamu an-nasi sabran fi aqwalihim, ni watu wanasubira sana kwenye kauli zao. Si kauli yake ni kauli ya subira, subirieni, subirieni. Wa mu'taqadatihim, na wanasubiria kwenye akida zao, hata waudhiwe vipi. Wa da'awatihim, na da'awa yao wanasubira, na mimi kwenye da'wa wanasubira. 12, hirsuhum ala aljamaati wal ulfa, ni watu wanachungilia sana kuwa kitu kimoja, wanapenda, yani wanajihimiza na hili jambo. Ukimwona mtu anapenda anatafuta jinsi mtu atakuwa kitu kimoja, huyo ni katika watu wa sunna. Wa da'watuhum ilaiha wa hathi nnasi alaiha, na wanaita watu kuwa kitu kimoja na wanawahamasisha kwa hilo. Wanabdhuhumu, Wanabdhuhum alikhtilaf walfurqa, au wanabdhihim alikhtilaf walfurqa, na wanatupilia kabisa kutofautiana na kutengana. Tahdhiru nnas minha, na kutahadharisha watu, jitahidi msitengane jamani, kweli kitu kimoja. 13, inna Allah azza wa jalla asamahum min takfiri ba'dihim ba'd, Allah aliwalinda Ahlusunna wal Jamaa hawakufurishanaji. Watabdi'i wa tafsiqi ba'dihim li ba'd, na kubidishana na kuwekana kwenye uovu. Ahlusunna wal Jamaa wafanya hivyo. Unasemaje? Bora ndio wanajulikana kwa hilo la kubidishana, hao hawakuelewa vizuri Ahlusunna wal Jamaa wako vipi. Lakini ukitazama ulama wetu wakubwa, subhanallah, useme alisema fulani mtu wa bid'a, tazama Ibn Baz, watu wangapi wanasema ni watu wa bid'a? Ibn Uthaymeen, Albani, Fauzan, Abdul Muhsin Abbad. Darasa zao ni darasa ya kufundisha watu elimu tu, ni mara kidogo sana fulani mtu wa bid'a, mara kidogo. Hao ndio masalafi. Lakini mtu anakaa huyu fulani ni wa bid'a, huyu fulani wa bid'a, huyu fulani, na anakupangia watu wa bid'a. Huyu ameenda kinyume na njia yao, kwa sababu alifanya israfu fi hadha al-amr, alichupa mipaka. Mpaka mimi niwahi kuona listi ya mtu mmoja anaandika mashehe wote wa bid'a. Allah yahdihi, Allah muongoze. Wewe umejua aje kama ni watu wa bid'a? Tena naweka watu wengine wa sunna hata. Ana uoga maskini. Fahum afqahu an-nasi fi ahkami shar, wanaelewa sana mambo ya sheria. Wa idha hakamu ala ghairihim, wakiwahukumu wengine, fa innahum yahkumuna bil ilmi wal adli wal insaf, wako na uadilifu kabisa na insaf wanapowataja na kuwasema watu wengine. Unapotaka kumsema mtu inabidi uwe muadilifu, Sheikh. Ya mwisho 14, innahum yadinuna lillahi ta'ala bimahabbati ba'dihim li ba'd, dini yao wanaitakidi kama wanapata thawabu kwa kupendana wao kwa wao, wa bitarahumi ba'dihim ala ba'd, na kuhurumiana, wa biduai ba'dihim li ba'd, na kuombeana dua nzuri, wa dhabbi ba'dihim an ba'd, na kuteteana, anamtetea mwenzake katika watu wa sunna. Sikia mtu wa sunna anasema vibaya, anamtetea, simama kidete. Wasaddi ba'dihim naqsi ba'd, na kusitiriana upungufu wao. Kama mwenzake katika watu wa sunna alifanya kosa, anamstiri. Wa innahum la yuwaluna wala yuaduna illa ala asasi din, hawampendi mtu na kumfanyia mtu wadui isipokuwa kwa sababu ya dini. Wa biljumla fahum ahsanu nnasi akhlaq, kwa kifupi watu wa sunna ndio watu wenye tabia nzuri. Wa ahrasuhum ala zakati anfusihim bitaati llahi taala, na ndo watu ambao wanajihimiza sana kutakasa nafsi zao. Wa ausauhum ufuqa, na ndio watu ambao wana vifua vipana. Wa abaduhum nadhara, na ndio watu ambao wanatazama mbali sana. Wa arhabuhum bilkhilafi sadra, yani ausauhum ufuqa ni watu ambao kuna elimu pana. Wa arhabuhum bilkhilafi sadra, na ndio watu wa vifua vipana wanapotofautiana. Hiyo ni katika alama ya watu wa sunna. Ule mtu ambaye akitofautiana mwenzake ashachafuka, ashahama, ashakasirika, ameshambidiisha, ashamtukana, ameshamuhama. Hiyo sio katika akhlaq za watu wa sunna. Nimekwambia hichi kitabu tutawajua watu wengi wa sunna na wasiokuwa wa sunna, na wale wenye kujidai na kujigamba kwa sifa zao. Ndo hapa tungali darasa la tano ili angali kwenye mukadima ya Sheikh. Huko mbele usikose. Wa alamuhum biadabihi wa usulihi, na ni katika watu ambao wanajua adabu nyingi na misingi. Wa safwatul qawli fi mafhum ahli sunna wal jamaa. Kwa kifupi tu hawa jamaa ahli sunna wal jamaa, innaha alfirqatu allati wa'adaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bin najati min bayni alfiraq, ndio kundi la pekee Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliahidia kufaulu baina ya kundi zingine zote. Wa madaru hadha alwasfi ala ittiba'i sunna, na mzunguko wa sifa yao hufuata sunna. Wa muwafaqati ma jaa fiha min al-i'tiqad wal-ibada wal-hadi was-suluk wal-akhlaq, na wanajihimiza kuiwafiki sunna, itikadi, aqida na ibada, ibada zao za kisunna na uongofu na mwenendo na tabia.
Wa mulazamati jamaati muslimin, na wanajihimiza na kuwa kwa pamoja na Waislamu wenzao. Wa bihadha la yakhruju taarifu ahli sunnah wal jamaa an taarifi salaf. Kwa hiyo kibainikiwa hapo, tazama kwa jicho la tatu, utakutana ahli sunna wal jamaa ndio as-salaf, ni vitu viwili, tafsiri yake ni moja. Waqad arafna anna as-salafa hum al-amiluna bil-kitabi al-mutamassikuna bis-sunnah. Idhan فالسلف هم أهل السنة والجماعة، هم أهل السنة الذين عناهم النبي صلى الله عليه وسلم، وأهل السنة هم السلف الصالح ومن سار على نهجه. Kwa hiyo masalaf ndio ahli sunna wal jamaa, ahli sunna wal jamaa ndio masalaf, lakini jina zilikuwa zinazagaa kutokana na wakati na malengo. Kama jina la sunni ndio limezagaa sana wakati wa maswahaba na matabiin, jina la salaf ikaja kuzagaa baada ya hapo, kwani kwa sababu jina la sunni ni kufuata sunna na walioanza kupinga sunna kwani ule wakati wa maswahaba na baada yao kidogo. Lakini jina la salaf ni wenye kufuata maswahaba na wenye kuwapinga maswahaba ilikuwa ni mwaka wa 300 kuteremka mpaka hasa hasa kwenye mwaka wa 700 600. Wa hadha huwa almaana alakhas li ahli sunnah wal jamaa, ndio maana ya msingi ahli sunna wal jamaa. Fayakhruju min hadha almaana kullu tawaif almubtadi'a wa ahli alahwa. Kwa hii maana kundi zote za bid'a zinatoka na za kufuata matamanio, kalkhawariji waljamia walqadariya walmu'tazila walmurji'a walrawafid. Kundi la makhawarij, jahmiya, qadariya, mu'tazila, murji'a, rawafid, hao wote si katika ahli sunna wal jamaa. Wa ghairi min ahli albid'a mimman salaku maslakahum, na wengineo katika kundi za bid'a zilizopitia mwenendo wa hawa jamaa wa bid'a. Fasunnatu huna tuqabilu albid'a. Kwa hiyo hapa tukizungumza sunna tunakuwa tunakusudia ahlu sunna wal jamaa, wanakusudia kinyume chake watu wa bid'a. Wal jamaa tuqabilu al-firqa, wal jamaa tuqabilu al-furqa. Na aljamaa hapa wanakusudia umoja, kinyume chake kutengana. Wa huwa almaqsudu fi alahadithi allati waradat fi luzumi aljamaa wan nahyi an at-tafarruq. Na ndio malengo kwenye zile hadithi zikuja kuwahamasisha watu kuwa kitu kimoja na kujiweka mbali na kufarikiana. Watu wa Uislamu ndio malengo hayo, kuwa kitu kimoja, tusitofautiane tukatengana kwenye mambo madogo madogo. Allah tuongoze. Mimi nimesikia mtu anasema mimi siko tayari kuchangana na nyinyi kwa sababu nataka huku Ulaya tuko na tabia ya kusali Eid kwa pamoja. Na mtu anakwambia mimi nitasali Eid na Waarabu, mimi nitasali Eid na Wasomali. Iba au tusali Eid na wenzetu na wenzako sisi Warundi. Hao ndio tunaishi nao. La, la. Wewe haujui kwamba ambao mmetoka nchi moja ni aula kuliko wale wa mbali. Fahadha alladhi qasadahu turjumanu alquran Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi tafsiri qawlihi ta'ala, ndicho alichokusudia turjumanu alquran Abdullah ibn Abbas, Allah amridhie, alipofasiri kauli ya Allah, yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh, siku nyuso zitakuwa nyeupe na zingine zitakuwa nyeusi. Qala tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jamaa, nyuso za ahli sunna wal jamaa zitakuwa nyeupe, wa taswaddu wujuhu ahli bid'a wal furqa, na zitakuwa nyeusi nyuso za watu wa bid'a na kutofautiana. Tafsiri Ibn Kathir ameandika hayo kwenye Suratu Ali Imran katika tafsiri hii aya, ingawa ni dhaifu haya maneno kwa Ibn Abbas, lakini kwa sababu ni sio hadithi ya Mtume wanakuwa kurahisisha kidogo, yani haya maneno isnadi ya kutoka Ibn Abbas au pako dhaifu fulani, lakini watu wa Uislamu malengo makubwa tu tutajitahidi kutafuta umoja jamani, hapana kutengana. Walafdhu as-salafu as-salih yuradifu mustalah ahli sunnah wal jamaa. Kwa kifupi ukisema sema as-salafu as-salih wanakuwa kusudia ahli sunna wal jamaa, kama yutlaqu alaihim aidan. Kwa hiyo wako na majina mengi, unaweza kumuita mtu sunni, Salafi, ahlul athar au athari, watu wa dalili yani, ahlul hadithi, watu wa hadithi, wataifatu lmansura, kundi ambalo limenusuriwa, walfirqatu najia, kundi lilookoka, wa ahlul ittiba, na watu wenye kufata, walghuraba, na watu yani wageni. Haya ni majina yao Sheikh. Mkijiita alghuraba sahihi, mkijiita ahlul ittiba sahihi, mkijiita alfirqatu najia sahihi, altaifatu almansura sahihi, ahlul hadithi sahihi, ahlul athar sahihi, as-salaf sahihi au as-salafiyun, ahlus sunnah wal jamaa sahihi, ansaru sunna sahihi. Wana majina mengi Sheikh, lakini leo nasikia ansaru sunna hawa sio wenzetu, ama salafi sio wenzetu. Nyote mko kitu kimoja jamani, mwendo hamjijui. Wa hadhihi al-asma' wal itlaqat mustafidatun an ulama as-salaf. Hayo ni majina ambayo yako mengi waliyatumia ulama wa kisalafi kwenye kundi lililonyoka. Tumalizie hapa darasa leo, tuache mlango maswali madogo. Karibuni. Imrani upo?
Naam Sheikh, barakallahu fikum.
Waiyakum.
Naam, naona kuna ndugu yetu hapa amepandisha mkono, anakaribishwa ambaye kwa jina la Kibaju.
Salamu alaikum.
Wa alayka assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kibaju.
Naam Sheikh, niko na masala mengi lakini sijui kama muda utaturuhusu. Ama suala la kwanza ni suala la kuhusikana na kumpeleka kafiri katika kanisa, labda uko Tasmania au labda uko Misri.
Hilo liache inshallah, hilo litakuwa darasa la kesho inshallah.
Sawa. Suala la pili ni suala mimi sikulielewaga, suala la kuhusu Allah yuko sehemu, yani kabla Allah hajaumba sehemu alikuwa wapi? Hilo suala sijalielewa sawa sawa kweli, yani sikukenai ile siku
Kwamba
kabla ya Allah kuumba sehemu alikuwa wapi?
kabla ya kuumba sehemu
Yani kabla ya Allah kuumba sehemu alikuwa, kwa sababu sehemu ni kiumbe kama jinsi wanavyodai wa Jahmia au Ashaira kwamba Allah kabla kuumba
wanakosea. Hakuna maneno yanasema hiyo, hakuna maneno yanasema eti kama Allah alikuwa kabla ya kuumba sehemu. Haya maneno ni maneno ambayo wametengeneza wenyewe katika kaida zao za kifalsafa, wakakosea eti kana Allah la makana, kana Allah wala makana, wanasemaga hivyo. Allah amekuwa kabla, Allah amekuwa na hakuwa sehemu, Allah amekuwa na hakuwa sehemu. Nani amesema hivyo? Haya maneno ya kwao wenyewe. Dalili kwa kwenye kitabu, kwenye sunna hamna. Wao ndio wametengeneza kana Allah wala makana. Chasikia baadhi yao wanasema ili neno si neno la masalafu wala halina dalili kwenye kitabu na sunna fi maafku sina kukumbuka, lakini hadithi ni kana Allah walam yakun ma'ahu ahad, Allah alikuwepo hakuwa pamoja naye yeyote. Sawa, hiyo ni sahihi. Allah amekuwepo na hakuwa yeyote pamoja na Allah, sahihi. Sasa tatizo lao wenyewe wanasema sehemu ni kiumbe, Allah hawezi kuwa kwenye sehemu.
Tunawaambia hivi, sehemu ambayo ni kiumbe ni ile sehemu ambayo inaambatana viumbe, ndio sehemu kiumbe. Ama sehemu ambapo Allah yupo sio kiumbe, sio kiumbe. Ni mfano elimu ya Allah. Allah yuko na elimu, ni kiumbe? Sisi elimu zetu ni viumbe, lakini elimu ya Allah sio kiumbe. Maneno ya Allah sio kiumbe, sisi maneno yetu ni kiumbe. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinaambatana na Allah si kiumbe. Imamu Dhahabi aliwajibu vizuri sana, akasema tukiwasalimishieni kwamba Allah tabaraka taala yuko sehemu, mwambieni sehemu yutlaq katika binadamu, sehemu inaitwa na kusudia vyenye viko chini ya Allah ndio sehemu, lakini kule kwenye Allah yupo haitwi kama ni sehemu. Tukiwasalimishieni neno lenu. Maneno ya Imamu Dhahabi nawe kunukuu, acha ninukuu tena vizuri hapa, maana ni muhimu katika point. Alimamu Dhahabi anasema rahmatullahi alayhi, Allah mrehemu, eti naam, hadha ma i'tamadahu nufatu uluwi rabb azza wa jalla wa a'radu an muqtada alkitab was-sunna wa aqwal as-salaf wa fi fitr al-khalaiq wa yalzamu ma dhakaruhu fi haqq al-ajsam wallahu ta'ala la mathala lahu ولازم صرائح النصوص حق ولكن لا نطلق عبارة إلا بأثر ثم نقول. Alikuwa anajibu maneno ya wao wanasema kama Allah hayuko sehemu hata moja wala hayuko pande hata mmoja. Akasema sisi hatutumii matamshi mpaka dalili ije. Kusema kama Allah yuko sehemu au hayupo ni mpaka dalili ije. Kisha akasema thumma naqul la nusallim kauna albari ala arshihi fawqa samawati yalzam minhu annahu fi haythin wa jiha idh ma duna al-arshi yuqalu fi hayz wa jihat wama fawqahu falaysa huwa kadhalik. Hatuwasalimishieni kwamba Allah tabaraka taala yuko juu ya arshi yake, anakuwa amezingirwa, ameenea, na hatuwasalimisheni kama anakuwa sehemu, kwa sababu chini ya arshi ndipo anaitwa sehemu, ama juu huko ambapo Allah yupo hapaitwi sehemu. Wallahu fawqa arshihi kama ajma alayhi salafu al-awwal, na Allah yuko juu kama jinsi ilivyonukuliwa na maswahaba. Sawa, utakuwa umeelewa? Naam.
Naam Sheikh, barakallahu fikum.
Yapo.
Na tukaribishe na ndugu yetu hapa Amani Baba anakaribishwa.
Naam.
Naam Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Sheikh, mimi na swali moja nataka nikuulize. Kuna hadithi nilisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba Jahannam kwa mwaka huwa inapumua mara mbili. Wanasema ya kwamba kipindi pakiwa joto nyingi sana, joto lilikuwa likubwa sana, huwa wanasema ni wakati Jahannam imepumua, na wakati mwingine pakiwa baridi kali sana, wanasema hivyo hivyo kuwa Jahannam inakuwa imepumua. Sasa nataka uniweke sawa hapo, kupumua ikiwa kama hiyo hadithi kama ni kweli, kupumua kwa Jahannam kwa kutoa baridi kali Inakuwaje na sisi tunajua kama jahannama ni moto na labda ikipumua na lazima itoe moto, inakuwaje sasa ikipumua kwa kipindi kingine baridi inakuwa kali? Hiyo baridi inakuwa imetoka wapi? Barakallahu fik.
Ay, hadithi naikumbuka hiyo ni sahihi, lakini siwezi nikaiboresha hapa. Sema tu wewe ukichunguza tu kwa haraka haraka, chini ya bahari panakuwaga moto, mpaka baadhi ya ulama wanasema Jahannam ni hizi bahari za duniani, ndio Jahannam, kwa sababu Allah amesema wa idha albiharu sujirat, wakati bahari zitawashwa moto. Siku ya Kiyama bahari zitawashwa moto. Baadhi ya ulama wanasema ndio zitageuka Jahannam, ndio zitageuka Jahannam, lakini sahihi ni kwamba Jahannam iko kivyake. Huenda inshallah siku nyingine nitaiboresha ikiwa hujafahamu vizuri, taleta maneno ya ulama. Naam, wallahu a'lam. Muttakiina fiha ala al-araik la yarawna fiha shamsan wala zamharira, peponi watakuwa wanatulia kwenye viti, hawatakuwa wanaona jua wala baridi likali, lakini motoni ndio pako hayo. Naam. Swali lingine,
Naam, dada yetu Rahma naye anakaribishwa inshallah.
hiyo swali la mwisho inshallah.
Naona mama Mgogo naye alikuwa alitangulia lakini akatoweka, sijui kama atamwachia.
Basi la mama Mgoga mnaweza kwa la mwisho.
Ah, inshallah, barakallahu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wa rahmatullahi wa barakatuh, maghfiratu.
Shekhe, ujambo kipenzi changu?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Naona macho tafikiri unaumwa au ni swaumu umeanza.
Karibu na swali lako.
Na nilikuwa nataka kuuliza shekhe, unawapa nasaha gani? Unakutana mtu anajiita salafi ama yeye ni katika hali sunna wal jamaa, subhanallah, akifika ndani kwake watu wote wanakimbia, watoto wakimwona baba ao, kama walikuwa wanasimama wanakaa, na kama walikuwa wanakaa wanalala, wanajificha. Mke huyu anaingia chumbani, shekhe ameingia, shekhe ameingia, tena ndo anaitwa shekhe. Unaweza ukatoa ujumbe upi katika hao mashehe ama matalibul ilmi ambao wanaishi na kizao hivyo nyumbani, mkali kama wembe, lakini akitoka nje anakuwa na rahma. Hilo ni swali langu la kwanza. Swali la pili, tulipewa mawaidha kwenye Zoom ya juzi, ilikuwa ni samdi inahusikana na sex education, yani gisi malezi utawalea watoto kuhusu jinsi watajistiri na kadhalika. Sheikh, kwa nini hizo darsa hauzileteki kwenye Zoom yako hapa, watu tukajua gisi gani tutawalea watoto zetu? Na unajua Ulaya kulea mtoto ni shughuli. Mtoto anaweza kuharibikia ghafla, uko naye hivi unamuona. Sasa inshallah tunakuomba kwenye darsa zitakazokuja, kama itakuwa ni kabla Ramadhani au baada ya Ramadhani, unaleta labda kwa wiki mara moja tarbiatul islamia ya watoto, tarbia mwanamke wa Kiislamu jinsi gani atajilea, ili tuone kama watoto zetu watakuwa na salama fi dunya wal akhirah. Ndio maswali yangu hayo, na tunashukuru sana umeleta darsa lizuri sana la leo. Allah akulipe kheri na akutukuze na akuzidishie umri na akupe mwisho mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wa barakatuh. Ama swali lako la kwanza, ushauri kwa huyo talib ilm au ambaye anaitwa ni shehe, akifika nyumbani kwake watoto wakawa na wasiwasi, laiti asingekuja. Chamo cha mshairi yastasiduna lilqaribi au yastasiduna lilqaribi walbaidi aranibu, yastasiduna lilqaribi walilbaidi aranibu, ni masimba kwa watu wa karibu, lakini masungura kwa watu wa mbali. Kabla ya yeye kuanza kujiita salafi, atoe kwanza ile jina, aanze kusuluhisha tabia yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto walikuwa wanampenda, mke wake alikuwa anampenda, Akajigamba akasema, khairukum khairukum linisaikum wa ana khairukum linisai, mbora wenu ni yule mbora kwa mke wake na mimi ni mbora wenu kwa mke wangu. So yule mtu ukisafiri, mke anakuwa na utulivu na furaha, hasa mke mwema. Watoto wakikuona wanakuwa na wasiwasi, wanahangaika mpaka wanatetemeka, kikombe kinaanguka. Acha sasa kujiita salafi, umeenda kinyume na masalafi kwenye akhlaq, kwenye tabia, unajitia nini sasa? Anza kusuluhisha kwanza tabia yako ndio jiite. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema kullama kunta ahsana li ahlika fathiq annaka tadkhul masruran wa takhruj masrura, jinsi unavyokuwa mzuri kwenye familia yako, mke wako na watoto zako, kuwa na uhakika kabisa utaishi kwa furaha siku nzima. Maadamu umeishi na furaha na mke wako na watoto zako, wallahi utatoka ndani kwa nyumbani kwako na furaha, na ukirudi utarudi na furaha. Mungu atakuwafikisha kila nafasi. Kaendelea anasema amma al-insanu idha asaa ila ahlihi fasayadkhulu mahzunan wa yakhruju mahzuna, mtu akiwafanyia vibaya familia yake ataishi mwenye huzuni, stress. Wayamshi fi suqi mahzunan, na sokoni kwako huko kazini kwako huko uendapo utakuwa na stress. Fakullama kunta ahsana fi ahlik fathiq annaka ahsan fi mujtami'ika kullihi, kuwa na uhakika kabisa jinsi unavyokuwa mzuri kwenye familia yako ndivyo jinsi utakavyokuwa mzuri kwenye jamii. Yaani jamii Allah atakuwafikisha pamoja naye. Ukimfanyia mke wako na watoto zako wema, jamii itakupenda, itakusikiza. Lakini ukiwafanyia hawa kinyume, jamii itakutema. Kwa hiyo tusuluhishe sana tabia zetu kabla ya kusuluhisha majina yetu na sehemu zetu. Hakuna kitu ambacho kitakuwa na uzito kwenye mizani ya Allah kama tabia, kama tabia. Kwa hiyo ndio ushauri wangu huyo, wajitahidi kuwa wazuri kwenye familia zao, hasa kwa watoto, wahurumie watoto. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham saghirana, hayuko pamoja nasi mtu mwenye hawape heshima wakubwa miongoni mwetu na hawahurumii wadogo miongoni mwetu. Ama kuhusu darasa la tarbia, malezi, kuna wakati tunazitoatoa kwenye durusu muwazzaa, darsa tofauti, mihadhara fulani fulani, lakini kitabu kama kisi watuaga hivi kitabu itakuja katika hichi kitabu chetu, tutasoma kule mwisho mwisho jinsi masalafu walikuwa wanaishi na wake zao, jinsi masalafu walikuwa wanaishi na watoto zao, tutayasoma hayo yote, na inshallah huenda kuna siku tutasoma kitabu hasa cha tarbia, malezi ya watoto. Naam, swali la mwisho.
Shukran Sheikh.
Afwan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Naam. Naam, Sheikh, sitochukua muda wako kwa sababu ulikuwa umetupa maswali madogo. Ilikuwa ni swali la kaka Amani baba alivyoliuliza Sheikh, na gisi umemjibu, lakini tayari umeshatuahidi kuwa utalisherehesha siku ingine kutokana na joto la Jahannam mara mbili. Inshallah, ni hayo tu.
Barakallahu fik, jazakillahu khair.
Wa
Barakallahu fik. Naam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.